Naam, ahlan wa sahlan. Karibu sana mtazamaji wa Star TV. Leo tupo katika kipindi maalum, kipindi ambacho kitazungumzia masuala kadhaa ambayo yana umuhimu katika taifa hili la Tanzania na muhimu zaidi kwa waumini wa dhehebu ama kanisa la AICT Tanzania. Leo hii tutagusia mambo mbalimbali na hapa tutaungana na mtu ama na miongoni mwa viungo muhimu katika maendeleo ya kanisa hili. Nitakupa stori moja. Mwaka 1931 alizaliwa kijana mmoja ama mtoto mmoja katika familia ya Kikristo ambaye alizaliwa katika wilaya ya katika jiji hili, katika kijiji cha Bujora, mkoa huu wa Mwanza. Mtoto huyu kama walivyo watoto wengine alizaliwa akapitia makuzi yake, akasoma elimu mbalimbali na akawa mwalimu, lakini baadaye akapata elimu hapa nchini Tanzania, lakini baadaye akaenda nje ya nchi, na kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu alivyokuwa, alipata wito na baadaye akajikuta anaingia kuwa muumini, na hakuenda katika eneo lingine, akafanya mambo mengi sana, na katika wito huo Mwenyezi Mungu ambao alimuelekeza ni katika kanisa la AICT, African Inland Church of Tanzania, kanisa ambalo lina asili ya kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Na mtoto huyu akafanya mambo mengi, baadaye akapitia katika vikundi mbalimbali, akapitia katika mafunzo mbalimbali, na hatimaye akajikuta amekuwa askofu wa pili wa kanisa hili. Akaendelea kufanya shughuli zake, akaenda mashariki, akaenda magharibi, kaskazini, kusini, akatengeneza mbegu ambayo imeendelea kuishi vizazi na vizazi, na hatuwezi kulitaja kanisa la African Inland Church of Tanzania bila ya kumtaja askofu mstaafu Daktari Methusela Paulo Nyagaswa. Na katika hilo hilo, katika njia hiyo hiyo ya kuhakikisha analelea vizuri kanisa hili hata pale alipostaafu, askofu mkuu wa kanisa hili aliendelea kulelea kwa maono yake na kwa faraja yake, lakini pia akatumia muda wake wote, miaka yake 94 ambayo anaenda kukamilisha siku mbili zijazo. Manake siku alizaliwa siku ya tarehe kama ya Ijumaa, yani kesho kutwa hapa ni siku yake ya kuzaliwa. Na katika kuzaliwa huko hakutuacha kuacha waumini wa kanisa hili la AICT, lakini pia hakuacha kutoa mafunzo mbalimbali. Na kama wanavyosema, umri mkubwa, ukimwona nyani kazeeka ujue amekwepa mishale mingi, na amekwepa mishale mingi kweli kweli. Amekuwa na mafunzo mengi na amekuwa na busara nyingi. Wazee tunaamini wana busara, na akaamua busara zake asibaki nazo peke yake, akaamua busara hizo aziweke katika maandishi, yaani akaamua kuandika kitabu, kitabu ambacho kimebeba mafundisho mbalimbali tangu akiwa anatumikia kanisa hili na mpaka akateuliwa kuwa askofu wa kwanza wa Dayosisi ya Pwani, jukumu ambalo alianza kuanzia mwaka 1993 mpaka mwaka 1997. Lakini nikukumbushe tu mwaka 1985 hadi mwaka 1994 alikuwa askofu mkuu wa pili wa kanisa la African Inland Church of Tanzania. Na leo hii nimemwalika hapa katika studio za Star TV. Karibu sana studio za Star TV, askofu mkuu mstaafu Daktari Methusela Paul Nyagaswa.
Asante sana,
Karibu sana Nyagaswa.
asante sana kwa kunikaribisha.
Haya majina ni ya Kibantu eh?
Eh?
Hili jina Nyagwaswa ni Kibantu hiki.
Kabisa Nyagwaswa.
Nyumbani ni huku huku bila shaka, Bujora hapo.
Hapo hapo.
Karibu sana askofu mstaafu.
Asante,
Imekuwa faraja kuwa nawe kwa siku ya leo,
asante.
kwa nikifuatilia mafundisho yako mara kadhaa, baadhi ya maeneo nikatazama, na wakati fulani niliona kwenye mitandao ya kijamii Kuna ndugu zetu wengine wakaona wazichukue busara zako na wao wakaja kuku. Unajua kumekuwa na ule utamaduni pengine mpaka mzazi afikie kwenye hatua ile mbaya ndio watu wanamkumbuka, lakini wao wakaanza kukukumbuka mapema kabisa, wakaja kukuvisha na nguo pale, wengine wakawa na kufanyia mema, wakawa na kutaka radhi na vitu kadha wa kadha. Nataka kufahamu, ukiona vijana wako wanatambua thamani yako, wewe unajisikiaje? Ishara gani inakuja kwako?
Nikiona hayo, ndugu mtangazaji,
Ndio.
moyoni nasikia kutekewa,
Ndio.
kwa sababu nilipozaliwa sikuwa na njia ya kujua kwamba maisha yangu ya hapa duniani yatakuwaje, safari yangu ya kusafiri hapa duniani itakuwaje.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo naposikia watu wengine wanakusifu na kushukuru kwamba umefanya hili au lile, moyoni mwangu mimi nasema asante Mungu, kwa sababu bila Mungu nisingalikuwa hapa na nisingalifanya yale niliyofanya.
Ndio. Ndio.
Na hata Mtume Paulo mwisho akazungumza akasema, akashuhudia akisema, nimekuwa hivi nilivyo kwa neema ya Mungu, sio kwa ujasiri wangu na ujanja wangu na mafunuo yangu mwenyewe. Ni Mungu amenifanya niwe hivi nilivyo. Kwa hiyo mimi kama ulivyotaja mwanzoni, nimezaliwa mwaka 1931, kazaliwa pale Bujora, katikati ya Usukuma kabisa.
Ndio. Ndio.
Na wazazi wangu walikuwa watumishi wa Mungu.
Ndio.
Baba alikuwa mwinjilisti wa kanisa, na kwa hiyo nimelelewa katika mazingira ya Kikristo, na hata wamisionari wetu wa kwanza
Ndio.
wamenilea nikiwa mtoto mchanga nikiwa nakaa kwa wazazi wangu, na niliugua sana karibu niende. Wamisionari wakasema, hebu tupe huyu mtoto tujaribu kumtibu na kumlea. Wazazi wakakubali. Kwa muda wa miezi kadhaa nikalelewa na wamisionari hawa katika kanisa, katika eneo hili la Mwanza Makongoro. Nyumba ipo mpaka leo inaitwa Emmaus Guest House.
Okay.
Ndimo nimelelewa humo mpaka nikatokana na ugonjwa huu uliokuwa umenisibu. Baadaye nikaja kuwa mtoto mzima na nikaanza sasa kwenda shule na kuendelea mpaka nimekuwa mtu mzima. Kwa hiyo nasema nimekuwa hivi nilivyo kwa neema ya Mungu.
Umekuwa hivyo ulivyo kwa neema ya Mungu. Mtazamaji pia, hapa studio hatuko peke yetu. Nilianza na askofu mkuu mstaafu kutokana na historia yake ndefu ambayo imebeba maono, na tutakuja kuangalia mafundisho mbalimbali ambayo amekuwa nayo. Hapa pia studio nipo, pengine jina unaweza ukawa umelisikia mara kadhaa, lakini sura yake imekuwa nadra sana kuonekana katika vyombo mbalimbali vya habari, na mpaka siku ya leo akasema kutokana na hili ambalo linaendelea lazima na mimi nionekane. Huyu si mwingine ni Mwalimu Dennis Mpagaze, ni mwandishi wa makala na vitabu. Bila shaka kama ni mfuatiliaji wa makala mbalimbali ambazo amekuwa akiziandika zikisimulia na watu wengine, lazima utalisikia jina hili. Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Ni furaha na faraja iliyoje kuwa nawe kwa siku ya leo hapa.
Shukrani sana.
Unamfahamu vipi askofu mkuu mstaafu?
Askofu mkuu nimemfahamu baada ya kupewa heshima ya kumsaidia kuandika kitabu.
Ndio. Baada ya kupewa heshima ya kuandika kitabu.
Kuandika kitabu. Kwa sababu alipata wazo la kuandika kitabu kutoka kwa naibu waziri mkuu Mheshimiwa Daktari Doto Biteko.
Ndio.
Walikutana katika shughuli za kanisa.
Okay.
Mheshimiwa akamuuliza, baba, umeshaandika kitabu? Kwa sababu ndio umebaki unalifahamu kanisa vizuri. Baba askofu akamwambia, hapana, sijaandika. Akamwambia, hapana, mimi nataka niandike, nataka nisome kitabu chako. Baba akasema, sasa mimi nitaandikaje kitabu na umri umekwenda, miaka 93 si haba, ilikuwa mwaka jana hiyo ana miaka 93. Mheshimiwa Doto akamwambia, hapana, mimi naweza nikakutafutia mtu akakuongoza, akakusaidia mkaandika kitabu hadi mkamaliza. Basi katika mazungumzo yao Mheshimiwa Doto akamwambia, ngoja nikutafutie mtu. Akawa amenipigia simu. Akamwambia, bwana Mpagaze, Askofu Mkuu Nyagwaswa anataka kuandika kitabu, naomba umsaidie aandike kitabu kitoke.
Okay.
Uko tayari? Akamwambia, niko tayari mheshimiwa. Basi naomba umsaidie. Kwa hiyo nikafunga safari nikaja mpaka Mwanza kwa Askofu Nyagwaswa, tukakutana naye kwa mara ya kwanza, tukaongea vizuri, nikamfanyia mahojiano. Tulifanya mahojiano karibu wiki 3, na haya ndio matokeo ya vitabu viwili.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tumeweza kutoa kitabu cha kwanza kinaitwa Kanisa Langu AIC Maisha Yangu, na kitabu cha pili ni Mifano Hai.
Sawa.
Hii Mifano Hai ni mkusanyiko wa vitabu vyake alikuwa anaandika siku za nyuma, vijitabu tu vidogo vidogo vitano. Kwa hiyo tukavikusanya tukatoa kitabu kimoja. Kwa hiyo tukawa na vitabu viwili ambavyo sasa ndio tunavizindua tarehe 6. Kwa kupitia kuandika vitabu hivi ndipo nikamfahamu sasa kwa undani. Na nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwake.
Ukamfahamu kwa undani. Sawa, tutarejea hapo kuangalia hayo mambo mengi ambayo umejifunza.
Yeah.
Mtazamaji, hivi nilivyovishika hapa mkononi ni vitabu ambavyo vimeandikwa na Askofu Mkuu mstaafu Dr. Nyagwaswa, ambaye siku ya tarehe 6 mwezi huu wa 9 mwaka 2025 watazindua vitabu hivi. Nataka kufahamu vitabu hivi vina vitu gani ndani yake. Hiki ni kitabu kimeandikwa kabisa Kanisa Langu, AIC Maisha Yangu. Tutakwenda kufahamu vitu vingi vinahusiana na kanisa hili na maisha ya Askofu Mkuu mstaafu Nyagwaswa. Lakini pia hii imeandikwa Mifano Hai, mkusanyiko wa matoleo matano. Humu ni mafundisho ambayo alikuwa akiyatumia. Kuna mifano mbalimbali. Nimepata nafasi ya kupitia kitabu hiki kwa dakika chache, lakini nimeona ni kwa namna gani kina umuhimu na kina mafundisho mazuri sana. Nitakuja kukipitia hapa na nitakuwa namtajia hizo story mbalimbali, vichwa vya habari, alafu atatuambia hizo stories zilikuwa zinahusu nini ama zina maana gani. Baba, naomba tulitazame sasa swala hili kwa undani. Kwenye hivi vitabu ambavyo umeandika, umelitazama kwa kiasi kikubwa kanisa la AIC, namna ambavyo chimbuko lake lilikuwaje na mpaka hapa ambako tupo. Kwa ufupi, kwa niaba ya mtazamaji, karibu utuambie kuhusiana na kanisa hili. Pita tu hapa, pita tu hapa.
Sorry.
Karibu sana na pole.
Asante sana. Nisamehe.
Karibu sana, wala usijali, mambo
Mambo mengi.
Pole pole.
umekuwa huku. Karibu.
Asante sana. Kwanza nitambue kumuona askofu wangu mkuu akiingia hapa ili kuwa pamoja nasi tunapozungumza na mambo ya vitabu hivi, na namkaribisha
Sawa.
Asante.
na nabarikiwa sasa, nimepata nguvu mpya kwamba ukiwa unazungumza na askofu wako mkuu unaye ubavuni unapata nguvu mpya.
Unapata nguvu mpya. Sawa sawa. Sawa.
Hili ndugu watazamaji na wasikilizaji, kanisa letu la AIC ni kanisa la kiinjili lililotokea kama matokeo ya mahubiri ya wamisionari waliokuwa wanataka kueneza injili Sehemu mbalimbali za dunia wakifuata wito wa Bwana Yesu akisema, nendeni kwenye mataifa yote mkaihubiri Injili.
Ndio. Ndio.
Na sasa wahubiri hawa wa misionari wa kwanza walipokuja walianza kuhubiri Injili,
Ndio.
na Injili hiyo ikaota kama mbegu iliyopandwa. Tofauti na makanisa yaliyo mengi tulionayo, na hii sina maana kwamba AIC basi inakuwa bora kuliko makanisa mengine, lakini nasema labda kwa Kiingereza wanasema kanisa unique, lina upekee wake, kwamba makanisa yaliyo mengi yameng'olewa huko nchi za ng'ambo yakapandikizwa hapa Afrika.
Sawa.
Wazungu wanasema transplanted, yametokea huko Ulaya yakapewa na majina mengine ya ki Ulaya, ki Marekani, lakini yakatimiza lengo zuri tu la kueneza neno la Mungu. Sasa hili kanisa la AIC huwezi ukaenda Ulaya ukalikuta, kwa sababu haliko.
Okay.
Ukienda Amerika unaweza kukuta huko matokeo yake, lakini ukuti dhehebu hilo la AIC likihubiriwa na kutangazwa katika eneo jingine lolote. Lenyewe limepandwa kama mbegu ya neno la Mungu, likaota, na sisi waliohusika na kuliona likianza, mimi nikiwa mmoja wao, tukakubaliana kwamba kanisa hili liwe kanisa linalojitegemea lenyewe
Ndio.
na linalojieneza lenyewe na kujitangaza, kujitawala lenyewe. Ndio kusema kwamba sisi mambo yetu yote ya kanisa tuna deal nayo, tunashughulika nayo hapa hapa kwetu.
Ndio.
Na kama unavyoona sasa, nina askofu wangu mkuu hapa. Yeye ni askofu mkuu wa kanisa lote la AIC Tanzania. Sasa hakuna mamlaka mengine nje yake yanayotoka Ulaya, na kwamba tukipata shida yeye hasemi ngoja nipeleke Ulaya kwenye ofisi kuu au kwenye shina
Okay.
tukaelekezwe tuendeje. Tuna vikao vyetu, wakati mwingine tunaita mabaraza yanayokutana yakiongozwa na askofu mkuu ambaye mimi nilimwachia uongozi huo baada ya kustaafu,
Ndio.
na yeye ana vikao vyake, akitaka kutatua matatizo ya kanisa anawaita, na kama sinodi kuu ipo na ikizungumza juu ya mambo fulani, watakavyoamua wao wenyewe itakuwa ndio maamuzi ya kanisa. Hakuna mtu wa Ulaya tena au Amerika au sehemu zingine za dunia atakayesema kwa nini nyinyi mmeamua hivyo. Tumeamua hivyo kwa sababu sisi ni kanisa lililozalishwa na Mungu hapa kwetu.
Sawa sawa. Sawa. Baba, nikikumbuka wakati nafuatilia hata ule wakati nilikwambia miongoni mwa mafunzo ambayo pia yanapatikana katika vitabu hivi mtu akivisoma atapata kupata funzo hili ambalo hata wakati ule awali nilikwambia ukasema, haijalishi umeishi miaka mingapi, ukijaliwa umri wa kuishi hata siku moja, weka alama itakayoishi milele. Hapa ulikuwa una maana gani?
Tunaishi kwa ratiba ya Mungu,
Ndio.
na kama Paulo anasema, mimi nimekuwa hivi nilivyo kwa neema ya Mungu.
Sasa maisha yetu yana ratiba maalum iliyopangwa na Mungu, na hupaswi kujaribu kuivuka.
Sasa.
Na tupo hapa kama waumini wa Mungu kutokana na mapenzi yake. Mimi nasema naishi kwa mwongozo wa Mungu na nitaishi mpaka tarehe ile ya mwisho aliyonipangia Bwana Mungu. Na itategemea sasa maisha yangu nimeishije, nimeacha alama gani hapa katika dunia hii, katika Tanzania hii, katika jamii hii nilimoishi. Mimi sikutokea humo kwa bahati mbaya, nilizaliwa humo na naishi humo kwa mapenzi ya Mungu kabisa, na najua kwamba na ratiba yangu. Kwa hiyo kila siku ninapoamka namwomba Mungu, nini leo nifanye? Unataka nikutumikieje? Wapi ninapokufurahisha? Wapi nimekukosea kusudi nigeuke nikurudie?
Ndio.
Ndio maana yangu hiyo, kwamba naacha alama katika maisha yangu, na Mungu amenijalia mpaka sasa.
Sasa.
Hata vitabu hivi unavyoviona sasa ni alama ambayo kwa neema ya Mungu ninaiacha. Na hata ningeitwa dakika hii tunavyokaa hapa nikaenda, ninyi mtashughulika na mwili wangu, lakini bado nitakuwa nimeacha alama. Vitabu hivi vitasomwa na watoto na wajukuu na vitukuu na watu wa Afrika na watu wa mahali pengine mbalimbali. Kwa hiyo tunaacha alama.
Sawa, kabla sijamkaribisha askofu mkuu, naomba baba utuambie, umegusia hivi vitabu. Mtazamaji anayekutazama sasa hivi anatamani kufahamu. Mimi nimejaribu tu kuzungumza kwa uchache kwa yale ambayo nimefahamu kuhusiana na kitabu hiki, kwa sababu wewe ndiye mwandishi wa kitabu. Maono ya kwenye kitabu hiki ni ya kwako. Mwambie mtazamaji kwenye vitabu hivi kuna nini?
No, kuna mengi.
Ndio.
Kwanza kuna mafundisho ya neno la Mungu.
Ndio.
Unajua Biblia tunaisoma, lakini mara nyingi inahitaji kutafsiriwa kwa lugha ya kawaida ili watu waielewe. Na wakati mwingine kama unavyoona hapa, nina kitabu kinaitwa Mifano Hai.
Ndio, ndio, hiki hapa.
Hiki kinachukua neno la Mungu na kulitafsiri katika maisha yetu ya kila siku.
Ndio.
Wakati mwingine mimi nimekwambia kwamba nimekulia hapa Mwanza mjini.
Ndio.
Sasa katika familia yetu nilikuwa na kaka yangu mmoja tu, mimi nikawa wa pili katika familia. Na tuliishi Mwanza, maisha yalikuwa magumu, chakula kigumu, kitoweo hakipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo tukafundishwa hata tunapokula ugali tunakula tunaviringisha tonge alafu unachovya kwenye bakuli. Lakini kwa sababu mchuzi na kitoweo kilikuwa adimu, lazima tukitumie kwa kubana kidogo ili kitutoshe sote.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ukimega tonge hiyo na kuifiringisha, basi unaitumbukiza kwenye bakuli la mchuzi, alafu wakati wa kuiondoa kabla hujaifikisha mdomoni unaikunguta kwenye ukingo wa bakuli kusudi ule mchuzi extra ulio wa ziada ambao si lazima tonge lisukumwe na amount hiyo, basi unakunguta urudi bakulini ili ukufae kwa tonge itakayofuata ya kwako au ya wenzako.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa sababu sisi tuna desturi ya tulikuwa na desturi ya Kwenye sahani moja na bakuli moja la kitoweo.
Okay.
Unakumuta pale, basi unameza tonge bado imetosheka, imelowana na mchuzi, lakini haupotei kwa kudondoka au kwa kutumiwa vibaya. Sasa tukafundishwa hivyo, mimi na kaka yangu anayenizidi umri.
Ndio.
Kwa hiyo sina sababu ya kuendelea sana, lakini mafunzo hayo tuliyashika kutumia economy katika kutumia mchuzi
Mm. Ndio.
na kuufanya urefuke ututoshe, lakini sio kwa sababu hatukuutaka, lakini kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Ndio.
Sasa ilikuwa tukipata chakula kinakuja kimewekwa kwenye sinia, kimefunikwa, tukimaliza kukisalia, kukiombea, kawa linafunuliwa na watu. Sasa shughuli inaanza, kila mmoja anaanza kumega na kufaidi chakula kwa kadri ya hamu yake na uwezo wake. Sote tulishirikiana hivyo hivyo. Lakini sasa siku moja alikuja mgeni, jamaa yetu kutoka vijijini.
Ndio.
Yeye hajui kwamba mchuzi na kitoweo mjini ni adimu sana. Kwa hiyo alipoanza akaanza kumega tonge, anafiringisha, akimaliza anaweka shimo kwenye tonge. Sasa anaipeleka hiyo tonge yenye shimo au tundu,
Mhm. Ndio.
anakwenda anachota kama kijiko. Akichota mchuzi mwingi unaingia kwenye shimo au tundu lile.
Kwenye shimo, ndio.
Unaona levo ya mchuzi kwenye bakuli inashuka.
Inapungua.
Sasa kaka yangu
Mm.
akaanza kumnong'oneza baba, tulikuwa tumekaa karibu naye, baba, baba, mgeni anatengeneza za tundu. Baba akanyamazisha, akaona tena embarrassed, akaona ni kama anaaibika.
Mm. Ndio.
Akasema, nyamaza mtoto, na usiseme hayo mbele ya mgeni, tuendelee kula. Basi tukaendelea, lakini jicho la kaka yangu linamwangalia sana huyu mgeni ambaye hafuati taratibu zetu.
Mm. Ndio.
Na kwa kweli mchuzi unayeyuka, unaisha.
Mchuzi unaisha. Eh.
Mara ya pili alipoona mgeni habadilika, asema mara ya pili, baba, baba. Sauti yake sasa inaanza kupanda, ilikuwa ya kunong'ona, sasa inakwenda. Baba, baba, nakwambia mgeni anatengeneza za tundu, mchuzi unakwisha. Baba tena akapoza poza hapo na kusema tulia. Mara ya tatu mtoto kijana alipoona hivyo akasimama sasa, akashindwa kuketi, akaanza na kulia, baba, baba, nimekuambia huyu mgeni anatengeneza za tundu. Baba akaona ni makubwa hayo.
Mm.
Sasa akamwambia, chukua hilo bakuli, nenda jikoni, mwambie mama yako aweke kitoweo, aongeze kitoweo humu mchuzi na nyama, tuendelee kutumia katika
Kwenye chakula.
chakula. Kweli yeye mwenyewe kijana akaenda, kaja na bakuli limejaa mchuzi na nyama.
Mm.
Sasa lilipowekwa hapo, baba akatoa tangazo,
Mm.
akasema, sasa jamani, tule kwa amani, mwenye kutengeneza za tundu atengeneze, na nyinyi watoto kuanzia leo nawaambia kwamba mna kibali kabisa kutengeneza tonge za tundu, ni ruksa.
Tengeneze.
Acha Bwana aone tulivyocheka, tulivyofurahi, na hata mgeni nadhani alishangaa.
Mm.
Ikawa sasa tunashughulika, kila mmoja anatengeneza za tundu, tunakula tukashiba, na mchuzi ulibaki.
Tengeneza katundu.
Wakati mwingine unaweza kutumia mfano huo kidogo tu kwenye Tito sura ya 2 mstari wa wa 11 anasema, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote wote, mkazo huko wote, imefunuliwa.
Mm.
Sasa sitaki kuhubiri, neema ina mambo yake na mafunzo yake, lakini kuanzia hapo nikawa nasema kwamba jamani, kama neema ya Mungu imefunuliwa, kwa nini tunaoneana wivu?
Ndio.
Maana mchuzi yuko tele, neema ya Mungu haikauki. Wewe mchungaji ukitaka kustawi, chota neema ya Mungu. Mama, huwezi kuzuiwa na mume wako, chota neema ya Mungu. Kila mtu ajitahidi kushiba na neno na neema ya Mungu, baada ya kutazama wengine wanakulaje, wanafanya nini, tukaanza kugombana.
Sasa.
Na mimi nasema kwamba neno la Mungu unaweza kulichukua kwa mfano rahisi tu, kwa kawaida tu, na mifano hii hai imo ina mengi.
Ndio.
Ndio sababu ningependa sana watu wakione, waone vitabu hivyo wavinunue, maana mimi ninaweza kuanza kuelezea yaliyomo usiku kucha na sijamaliza,
Hichi kitabu. Na bado watu tunaendelea kutaka kusikia.
na mtataka niendelee kuwahubiria.
Kusikia bila shaka. Sawa.
Sasa nadhani niachie hapo kwa sasa.
Sawa, nitakurudia tena baadaye. Mtazamaji, miongoni mwa sifa za Askofu Mkuu mstaafu Dr. Nyagwaswa ni pamoja na kuwa na uwezo wa kutengeneza mifano hai ambayo mwisho tunapata mafunzo mbalimbali, na amekuwa ana uwezo mzuri wa kusimulia, na ndio maana hata ukisikiliza unatamani aendelee kukusimulia kupitia mifano hiyo. Lakini pia ndio maana kwenye hichi kitabu cha mifano hai utakuna visa vingi sana, na hapa baadaye nikirejea kwake nitajaribu kumpa kisa kimoja kimoja au anatuambia kilikuwa kinahusu nini. Sasa hapa wakati tunaendelea na maongezi yetu, tumepata ugeni pia mzito hapa studio. Nina ugeni mzito kweli kweli. Huu ni Askofu Mkuu wa AICT Musa Magwesela. Karibu sana askofu.
Asante sana, nashukuru sana kukuona tena na kupata nafasi hii.
Karibu, ni muda mrefu kidogo tumeachana hapa.
Kwa kweli.
Karibu. Nataka kwa kwanza tu tumemsikia askofu mkuu mstaafu, na ukizungumzia historia ya kanisa hili wanamtaja kama ni miongoni mwa viungo muhimu sana katika maendeleo ya kanisa. Wewe unamzungumziaje askofu mkuu mstaafu?
Nashukuru sana kwa kipindi hiki na kutupatia fursa hii adhimu na nzuri kwa kweli, kukutana pamoja na Watanzania pamoja na wengine ambao wanatufuatilia sisi.
Ndio.
Kumfahamu Baba Askofu Mkuu Mstaafu Dr. Methusela Nyagwaswa, huu kwangu mimi utakuwa ni mwaka wa 41.
Okay.
Tangu mwaka wa 84 ndipo nilipoanza kumsikiliza kwa mara ya kwanza katika huduma za mikutano ya Injili, na tangu pale kwa miaka yote hii 41 sasa nimekuwa nikimfurahia, nimekuwa nikimfuatilia kwa karibu, na mshukuru Mungu sana sana kwa ajili yake. Hiyo nimemfahamu kama mchungaji, kama mwinjilisti, kama askofu kwa nafasi hiyo alionayo, lakini mwalimu pia vile vile na mtu wa kiroho ambaye kwa kweli ni furaha yangu kuwa karibu na yeye wakati wote.
Ndio.
Uhusiano wangu pamoja na yeye ni mkubwa kwa sababu yeye ana nafasi mbili ambazo ameshiriki katika huduma yangu hii. Aliniwekea mikono kuwa mchungaji mwaka wa 90, lakini pia vile vile aliniwekea mikono kuwa askofu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake Hivi ndivyo ambavyo kwa kweli ningependa kumshukuru Mungu. Lakini ni mwandishi mzuri, tangu kuanza kuandika vitabu vya mifano hai, kile cha kwanza, mimi nilikuwa ni msomaji, nafikiri nimesoma karibu mpaka vyote.
Ndio. Okay.
Hapo nyuma zamani miaka ya 82 pia vile vile tulikuwa tuna vipindi vya radio sisi Inland Radio, Inland Studio, tulikuwa tunarusha vipindi Feba Radio, tulikuwa tunarusha vipindi mbalimbali, na yeye alikuwa ni msimulizi mkubwa sana wa vipindi hivyo miaka ile. Na nyakati zile redio zilikuwa adimu sana, zilikuwa chache, hatukuwa na mawasiliano makubwa kama haya. Kwa ungeweza kuwakuta karibu nyumba kadhaa kijijini wametulia wanasikiliza vipindi hivyo na wanafurahia sana sana sana. Na kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yake na kupata nafasi nzuri sana ya kufanya kazi pamoja na yeye kwa miaka yote hii 41 sasa.
Miaka 41. Umesema ulikuwa unafuatilia vitabu vyake na mafunzo mbalimbali. Umejifunza nini kutoka kwake?
Kwanza nimejifunza namna gani anavyooanisha neno la Mungu pamoja na maisha halisi ya mwanadamu, namna gani anavyoweza tafsiri hilo neno la Mungu, lakini kwa mifano ya kawaida kabisa ya kila siku.
Okay.
Mfano mmojawapo ni mfano ule wa chura alivyoziba bomba la maji. Ni mifano halisia hiyo.
Okay.
Unakutana pamoja na maji katika mifereji yetu au katika system zetu tulizo nazo, mifumo yetu tulio nayo. Wakati mwingine kunaweza kukazuiliwa na kitu fulani na maji yasi wafikie wateja au watumiaji, na kwa sababu hiyo unajifunza kwa urahisi sana ya kwamba kumbe kuna baraka zingine ambazo badala ya kuwafikia wanaolengwa, kuna mahali ambapo zinaweza zikazuiliwa hizo baraka zisiwafikie na zisiwanufaishe wengine.
Okay.
Kwa hiyo mifano kama hiyo ameizungumzia, amezungumza habari za mchuuzi mmoja aliyekuwa anauza matunda, lakini watu walikuwa hawayanunui kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anashindwa kuyanadi vizuri sana yale matunda.
Okay. Okay.
Lakini alipogundua siri ya kuyatumia matunda yeye mwenyewe kwanza na baadaye wanunuzi kuwavutia, biashara yake ilienda. Sasa unaweza ukajikuta tuna wajasiriamali wengi sana siku hizi ambao labda biashara zao haziendi vizuri kwa sababu wao hawana uwezo mzuri sana wa kuzisemea bidhaa walizo nazo. Kwa hiyo mifano kama hiyo ni mifano ya kawaida kabisa, lakini ni mizuri.
Okay. Sawa. Sasa mwalimu, umehusika ama umemsaidia askofu mkuu mstaafu Nyagwaswa kwenye uandishi wa vitabu hivi.
Naam.
Na pengine wakati uliniambia yeye anasimulia, wewe unaandika, mkafanikiwa kuandika vitabu hivi vitatu.
Yeah.
Na pengine vitabu hivi viwili, pengine ni nini hasa umejifunza ama ulikigundua kutoka kwa askofu mkuu mstaafu?
Asante sana mtangazaji. Kitu cha kwanza nilichokigundua ambacho ni cha kipekee ni uwezo wake wa kumbukumbu.
Okay.
Mzee ana miaka 93 kipindi hicho tunaandika vitabu. Swali utakalomuuliza atakujibu kwa mifano na kwa kukumbuka matukio yalitokea lini na wapi. Anakutajia tarehe, mwaka mpaka muda. Lakini anavyokumbuka watu, anamkumbuka mtu kwa majina yake matatu, kitu ambacho watu wengi hatuwezi.
Okay.
Utamuuliza yule unasema anaitwa Askofu Mkuu Magwesela, haukumbuki majina yake matatu, lakini baba yetu pale anakumbuka majina yako yote matatu.
Majina yake ya mwanzo sahihi.
Kwa hiyo nilishangaa sana, unakuta kuna watu walifanya nao kazi miaka ya 70, anawafahamu vizuri, lakini hicho ni kitu ambacho nilikigundua nacho. Lakini pia niligundua ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi, pamoja na kwamba umri wake ni mkubwa sana. Kipindi nimefika pale aliniambia, bwana sawa, mimi nasikia mwili wangu sio mzuri, kuumwa umwa, lakini nimeamua niahirishe changamoto zote za mwili, Niahirishe uchovu, magonjwa yote ili tufanye kazi.
Okay.
Kwa hiyo kaa tufanye kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kukaa mpaka masaa 6 tunaongea na mzee.
Mm.
Kwa hiyo tunaongea na stori nyingi tu zinafurahisha, yani mpaka hachoshi. Tunaandika, tunakunywa soda, tunaandika, tunakula samaki, tunaandika, hivyo tunasimuliana. Kwa hiyo katika uandishi wote nilijifunza mambo makubwa matatu ambayo nadhani mtu atakayesoma kitabu hicho lazima atayakuta.
Ndio. Mm.
Jambo la kwanza ni uvumilivu.
Sawa.
Ni mtu mwenye, ukisoma historia yake ilikuwa na mapito mengi sana, lakini hakuwahi kukata tamaa hata siku moja. Alikuwa akikumbana na magumu, badala ya kuogopa, yeye anapambana nayo hivyo hivyo.
Mm.
Nimeona alinisimulia alivyoanza kusoma shule ya msingi kutoka Mwanza kwenda kule Tabora Boys. Amesoma mpaka amefika sehemu mzazi akakosa ada. Kwa elimu ikawa imeishia pale, akarudi nyumbani, lakini bado alipata neema nyingine ya kwenda kusoma chuo cha ualimu. Amesoma chuo cha ualimu, amepata kazi ya ualimu, amefanya kazi ya Mungu, akapata neema ya kwenda kusoma nje. Kipindi anakwenda kule, kabla hajakwenda akafiwa na mke wake. Mke wa kwanza nadhani alikuwa amekaa naye kama miaka 3 tu, michache sana. Akafariki, amwachia watoto wadogo watatu. Sasa angekuwa ni mtu mwingine anakata tamaa hapo, anaona maisha yamefanyaje, yameishia hapo. Lakini wale watoto aliwapeleka kwa mama yake, wakabaki pale, akaenda Marekani akasoma miaka 6, akarudi akachukua wale watoto akawaendeleza.
Imeishia. Mm.
Wale watoto ni watu wazima.
Sawa sawa.
Lakini kitu kingine nilichojifunza kwake cha pili ni ujasiri. Huyu mtu ni jasiri.
Mm.
Ni jasiri, akishikilia jambo huwezi kumbadilisha.
Okay.
Kwa hiyo yeye ujasiri wake aliamua sasa naacha kazi ya serikali na kwenda kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Na kule serikalini alikuwa ni mtu mkubwa sana. Alikuwa ndio msimamizi wa mitihani Tanzania. Nadhani ndio mtu wa kwanza kwanza kutunga mitihani ya fasihi kwa kidato cha 4 na cha 6 Tanzania.
Okay.
Kwa alikuwa ni mtu mkubwa sana. Lakini aliacha kazi ile akaenda kumtumikia Mungu. Kazi sio kwa na mshahara kabisa. Sasa huo ni ujasiri wanao wachache.
Sahihi.
Na ya mwisho kabisa ni mtu anayemtumainia Mungu sana, anamtegemea Mungu sana.
Okay.
Yaani anaamini bila Mungu yeye hawezi kufanya chochote. Nadhani hii ilitokana na malezi aliyopata kutoka kwa wazazi wake. Toka ni mdogo amekulia kwenye familia ya Kikristo na ameishi yale maisha ya Kikristo toka ujana wake, ameutunza vizuri mpaka anakuja kuzeeka. Sasa hii nimeiona kwa matukio yake alikopita mpaka alikofika leo. Angekuwa sio mtu wa kumtumainia Mungu au kumtegemea Mungu, nadhani angekuwa ameshafariki.
Okay.
Ya katika masimulizi yake kuna simulizi moja akiwa bado ndio na miezi 6 ameugua. Wazazi wakakata tamaa, wakasema sasa huyu mtoto hatuwezi kuendelea naye. Wamisionari wakamwambia wazi wake, tunaombeni mtoto wetu jaribu kumlea tuone.
Ndio.
Wazazi wakasema, bwana chukua, akiishi sawa, akifa basi. Kwa ina maana wamekata tamaa.
Umekata tamaa.
Wale wazungu wakakaa naye, wakamtibu vizuri, wakamtunza vizuri, akawa ametoka.
Mm.
Kwa akaendelea kuishi mpaka leo. Lakini pia kuna mambo mengi, amepata ajali nyingi sana katika utumishi wake, na ajali zilikuwa zikitokea anatoka salama.
Sawa. Mm.
Katika kuhubiri amekutana na majambazi barabarani. Wale majambazi wanawachapa mpaka viboko. Amekwenda mpaka Zaire huko, kipindi inaitwa Zaire ambapo leo ni DRC. Wamerushwa kichura kule. Lakini wakarudi salama, unaona? Lakini pia alikuwa na kipindi anafanya kazi serikalini, no, kipindi anafanya kazi ya ukaguzi wa shule za msingi. Alikuwa anakwenda sehemu nakuta ni mapoli, kipindi hicho hatuna barabara. Amenusurika kuliwa na simba.
Okay.
Umeona? Lakini yeye anapopita waliambiwa kabisa hii barabara sio nzuri. Lakini kwa sababu mtu anaamini yuko na Mungu, hamna itakalomgusa.
Okay.
Kwa hiyo anapita pale anaimba nyimbo zake. Umeona? Kwa hiyo nilijifunza kitu kikubwa sana kwamba huwezi kufanikiwa kwa jambo lolote bila kumtegemea Mungu.
Sawa, huwezi kufanikiwa kwa jambo lolote bila ya kumtegemea Mungu, nitarejea kwako hapo baadaye.
Yeah.
Bila shaka umepumzika sasa, umeshapata nguvu tena ya kuendelea. Sasa nataka tufahamu baba, amezungumza hapa miongoni mwa mapito yako, mambo ambayo umepitia na vitu kadha wa kadha, lakini hili la kuwa imara mpaka wakati huu, lakini pia unakaribia miaka 94, siku mbili tu hapa utakuwa na miaka 94, bado una kumbukumbu, bado una afya njema. Wenzetu mnakula nini sasa hivi? Mtu kijana miaka 20 tu ni changamoto na nini, kumbukumbu imepotea. Mlikuwa mnakula nini? Ama huwa unakula nini mpaka upo imara mpaka wakati huu?
Ni rahisi kwa watu kufikiri kwamba afya yako inategemea labda dawa fulani uliyoipata kwa mganga wa kienyeji, lakini nasema kwamba maisha ya hakika ni ya kumfuata Yesu.
Ndio, ndio. Okay.
Mwili huu ni hekalu la Mungu. Sasa watu wengine wanaliharibu hekalu, unaanza kuliingizia matumbako na kuingiza moshi, unaupuliza mwingine unapita kwenye pua. Na sisi Wasukuma tunapopika chakula, mama zetu wakitaka kutunza chakula wanatengeneza furushi fulani wanaliweka kule. Sasa moshi unaokwenda kule unalikausha furushi hilo, linajaa kitu kinaitwa milage.
Okay.
Siwezi kutafsiri kwa Kiswahili, lakini ni ule moshi moshi unaogandamana na chakula kinachowekwa huko kwenye kano, kwenye ceiling.
Ndio, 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 ndio.
Sasa we mapafu ya Mungu uyapelekee moshi mpaka yapate milage, unatazamia nini?
Sawa.
Halafu pombe bwana, mimi sigara sivuti na hata pombe sinywi, na vishawishi vingi mno katika kazi zangu, hata serikalini wapi nimeshawishiwa ninywe pombe, nivute masigara nini, lakini Mungu amenisaidia kuresist. Kwa hiyo mapafu yangu yamekuwa safi mpaka sasa, miaka 90 yanaendelea. Pombe ulikuwa na akili zako timamu, unakunywa pombe akili zinapotea, unaanguka kwenye mtaro. Sasa ukipata shida hapo unamlaumu Mungu kwamba hakukutunza.
Ndio.
Kwa hiyo vyakula nakula vya kawaida. Mimi nadhani chakula ninavyokumbuka kwamba labda mimi nashindwa kula chakula fulani kwa sababu fulani, hapana, labda kiwe kichungu mdomoni na hivi na hivi, lakini mimi chakula, hata nilipokwenda Marekani waliuliza, wewe huko Afrika unakula nini? Nikamwambia mimi nakula chochote, leteni mikate nitakula, leteni nini nitakula.
Okay.
Chakula changu ni Yesu.
Sawa sawa. Natamani kufahamu, alizungumza hapa kuhusiana na namna ambavyo wazo la kuandika kitabu ulilipata, na pamoja na mambo mengi ambayo yamegusiwa, miongoni mwa watu ambao walikushawishi ni naibu waziri mkuu Daktari Doto Mashaka Biteko. Nataka kufahamu uhusiano wako kati na Dr. Biteko ukoje?
Nimemfahamu kwa muda mfupi sana.
Okay.
Hii haina maana kwamba yeye hakunifahamu, maana alipokuja hata kwenye shughuli za kikanisa, nilipojaribu kujitambulisha kwake, akasema, Baba Askofu, mimi nakufahamu tangu utoto wangu, mifano hai yako nimeisoma yote, na watoto wangu Wanaigombania.
Okay.
Tukipata kitabu chako kimoja kikaja nyumbani, kila mmoja anataka kisome, watoto wangu hawa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikavutiwa humo humo kukufahamu. Kwa hiyo hata aliposema leo nakutembelea nyumbani kwako, yeye mwenyewe kwa uamuzi wake, na kumbe Mungu anamtuma aje kunishawishi niandike kitabu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wa Mungu.
Ndio.
Na singefanya hivyo, pengine mpaka sasa ningekuwa nimekaa na hivi vitabu visingelikuwa vinaonekana. Na tangu hapo sasa mimi namhesabu kama kijana wangu, maana yeye ana umri mdogo sana, na mimi nafurahi kuwa na mtoto Mkristo anayeweza hata kumchochea mzee wake andike vitabu vya kubariki wengine. Nasema Wakristo wetu wanahitaji vitabu vya kuwafundisha. Tusipoandika vitabu watasoma mavitabu mengine yoyote hata yasiyo na faida katika roho zao, na maisha ya watu yataharibika kwa sababu watu hawapati mafundisho ya kuwafaa.
Ndio.
Andika kitabu na mimi nikisome, bado niko hapa duniani, nijengwe na tujenge na wengine, sio mimi tu. Ukiandika kitabu kitasomwa na Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo ufahamu wangu uko hivyo, sio kwamba mimi amenifanyia nini, mimi amenipenda tu kama kiongozi wa kanisa lake.
Sawa baba, na wakati amekupa hili wazo lilipokeaje?
Nilishangaa sana kwanza, nikasema huyu mtu mtumishi wa umma na cheo kikubwa sana, kumbe Mungu bado ana vijana wanaoweza kumfikiria Mungu na kumkumbuka Mungu wakati wa ujana wao, mpaka wakatamani mambo ya Mungu yaenezwe ili taifa, jamii ipate kumjua Mungu.
Ndio.
Kuambiwa na mtu wa serikali kwamba bwana, andika kitabu chenye mafunzo si rahisi. Ninastaajabu mpaka leo. Lakini namwambia hata Bwana Dennis Mpagaze kwamba kama Mungu akinipa siku zaidi, ingawa miaka tayari imekwenda, ningependa tena niandike hata cha peji 10, lakini kiwe na mafundisho maalum, labda kijenge vijana wapende kufanya haya na haya yaliyo mema, watoto waheshimu wazazi wao, waache vijana waache kwenda vijiweni na kuvuta mabange na mpaka pua zinaenea takataka kwa sababu wamelewa, wanatapika kwa sababu ya kutokutunza.
Uandike kingine. Okay. Okay.
Hayo ndio mafunzo ambayo kwanza yanapatikana kwa neno la Mungu, lakini yakipata watu wa kuyafuatia, vijana wetu watafundishwa mambo mengi na taifa litakuwa na raia bora waliofundishwa hata kutunza miili yao, hata kutunza ndoa zao, kwa sababu bila mafunzo mazuri hata ndoa zao vijana wetu zinavunjika baada ya mwaka mmoja au miwili.
Ndio.
Watu wanapigana mateke kama anapiga mpira, wanaachana.
Ndio.
Kwa nini? Neno la Mungu linasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ya taifa letu inaharibika kwa sababu ya vijana na hata wazee pia. Semina za watu kujenga nyumba yao, hata wazee wanahitaji kufundishwa, vijana wanahitaji kufundishwa. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Biteko kwa kumtuma aje anichokoze vizuri, sio vibaya.
Ndio. Ndio.
Andika, andika. Na mimi nasema vijana wengine wa kanisa na walio na malezi mazuri tusiyaweke humu ndani. Juzi juzi nipata wito kutoka mchungaji mmoja Nairobi, Nasema, mzee Nyagwaswa, una mambo mengi uliyoyasheheni ndani ya maisha yako, ni kama mafunzo yaliyomo kwenye makompyuta na kwenye internet, yakibaki huko hayatasaidia watu.
Ndio.
Ili yawasaidie watu lazima kuya download. Sasa akasema, Nyagwaswa, tafadhali download, utuachie, usiyapeleke mbinguni, hayahitaji, tunayahitaji hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nikija kwako Askofu Mkuu, umepata nafasi, inawezekana hujavisoma vyote ama umepata hata kurasa mbili, umepata nafasi ya kupitia hivi vitabu.
Baada ya ndugu yangu Mpagaze kumaliza, ilibidi anishirikishe
Okay.
kusoma na kuelewa maudhui yaliyomo, na mimi nimesoma neno kwa neno, ukurasa kwa ukurasa, tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nimesoma vyote kabisa. Yeah.
Bila shaka ni nini umekiona? Funzo gani umelipata?
Ninachokifurahia kwanza kwa mzee ni ule uelewa wake wa misionari.
Ndio. Ndio.
Sisi kanisa lilianza hapa Tanzania, wa misionari walifika mara ya kwanza 1909, na yeye alikaa na wao. Huyo muasisi aliyefika alipozaliwa hiyo 31, basi alimkuta bado muasisi yupo hai, anaendelea na kazi. Kwa hiyo alikaa pamoja na yeye na hata wale wengine waliofuata baadaye. Kwa hiyo ana ile experience, yani simulizi lake sio la mtu wa pili aliyesikia habari za wamisionari, aliyesikia habari za kanisa.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo ameandika kile ambacho alikiishi, walikiishi wale wamisionari na wale wengine ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu, akiwemo na baba yake pia vile vile, kwa sababu baba yake alikuwa ni mwinjilisti.
Ndio.
Kwa hiyo anafahamu nje na ndani ya kanisa, na alichokiandika ni kutoka kwa ule uzoefu wake yeye mwenyewe, sio tu simulizi la watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo hilo lilikuwa ni la kwanza. Lakini la pili, ukipata mtu ambaye amezaliwa hiyo miaka ya mwanzoni, unajua kipindi kile sio sawa sawa na leo.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya kile kipindi na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo maisha yake tuseme ana mamlaka ya kuzungumza pamoja na sisi.
Sawa.
Ana mamlaka ya kuzungumza pamoja na sisi. Ameona mengi, ameshuhudia mengi, na amefanya kazi serikalini, amefanya kazi kanisani, na Mungu amemsaidia sana. Wamisionari walikuja na huduma za kijamii kama vile hospitali pamoja na elimu. Yeye amenufaika na huduma hizo. Wamisionari walikuja na mambo ya ustaarabu pamoja na mambo mengine, yeye ni mnufaika mojawapo wa mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akiandika kitabu, mimi nitapenda nikisome, kwa sababu yani kinatoka kwa mtu ambaye ana taarifa za kwanza kabisa, sio tu za kusimuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimejifunza.
Sawa.
Lakini yeye pia vile vile ni mwandishi mzuri, labda kwa sababu tu ya umri ambao amekuwa nao sasa hivi, msimuliaji mzuri sana.
Sawa.
Kwa hiyo naamini hata mwandishi alipokuwa na msimulia, kwake ilikuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu mtiririko ulikuwa ni mkubwa zaidi wa kuhamasisha watu pamoja na mambo mengine ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo mimi ndio hayo nimeyasoma na kuyaona, na ninafurahia zaidi na kuhamasisha watu wengine wasome, kwa sababu itawasaidia sana pia vile vile kuona ni namna gani tumetoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi.
Sawa, Mwalimu Mpagaze, kwa kitaalamu hiki kitabu kina ufundi kwa kiasi gani?
Utofauti wa kitabu hiki cha Askofu Mkuu Mstaafu na vitabu vingine ni upi?
Nadhani Baba Askofu amezungumza vizuri sana. Ni kitabu ambacho kimetengenezwa kutokana na uhalisia na ushuhuda wa maisha halisi aliyoyaona, ameyagusa, ameyaishi.
Okay.
Kwa hiyo anaeleza kitu ambacho ana uhalisia nacho na uzoefu nacho. Tofauti na vitabu vingine, mtu ataandika kitabu kwa kunukuu, ana koti fulani alisema hivi, fulani alisema hivi, fulani alisema, lakini yeye ndio source.
Okay.
Ana ile tunaita, ana ile mamlaka. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kimejaa mamlaka, kwamba ni taarifa zilizotoka kwa mtu aliyeona, aliyesikia na aliyeishi yale maisha.
Okay. Okay.
Kwa alichokiandika mle sio kitu cha kuokota sehemu, ni uzoefu wake wa maisha. Ndio tofauti na vitabu vingine.
Sawa. Baba, nikirejea kwako, wakati napitia pitia hapa kuna visa vingi ambavyo ningetamani pengine kuuliza, lakini kutokana na muda ngoja tuachane navyo. Pengine tusimalize uhondo. Mtu akinunua hichi kitabu anaweza kufahamu ni nini hasa kipo ndani ya vitabu hivi. Mtazamaji, niko na Askofu Mkuu Mstaafu Daktari Methusela Paulo Nyagwaswa. Huyu ni askofu mkuu mstaafu kama nilivyosema kanisa la AICT Tanzania. Lakini pia nipo na askofu mkuu wa kanisa la AICT, huyu ni Musa Masanja Mapesela. Lakini pia nipo na mwalimu Dennis Mpagaze, mwandishi wa makala na vitabu. Na hapa tunazungumzia uzinduzi wa vitabu vya Askofu Nyagwaswa ambavyo utafanyika katika siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 katika, ngoja nikuangalizia hapa kwenye eneo gani vitabu hivi vitazinduliwa.
Rock Beach,
Okay, kwa kuna mahali nimeandika hapa, sijui nani huyu anataka amalize uhondo.
Kishimba.
Sawa, na tutaligusia hivyo, na kwa sababu tupo na askofu mkuu mstaafu ataligusia. Siku ya tarehe 6 baba, ikitoka tu ile Ijumaa ambayo ni birthday yako, ingekuwa pale tungekuimbia, lakini nadhani pia kwenye uzinduzi miongoni mwa vitu ambavyo vitafanywa ni kukuimbia bwana siku yako ya kuzaliwa na keki. Sijui kama nataka keki unakula.
Tutakula.
Utakula. Natamani kufahamu mmejipanga kwa kiasi gani kuelekea kwenye hii siku ya tarehe 6 ambayo ni siku muhimu sana.
Hilo nitamwachia Baba Askofu Mkuu ambaye ndiye chairman wa maandalizi yote.
Ndio. Sawa sawa. Maandalizi. Sawa sawa.
Yako mengi, ila napenda tu kukuhakikishia kwamba atakayefika na kuhudhuria na kushiriki hata juta, atafurahi.
Okay.
Na mimi nawaomba sana watu wavinunue vitabu hivi, halafu wavitangaze hata kwa wengine.
Sawa sawa. Ndio.
Siku ya hii ya uzinduzi itakuwa ndio pia kama ulivyotaja kumbukizi ya kuzaliwa kwangu ili nitimize miaka 94.
Ndio.
Kwa hiyo nitakuwa na furaha ya kuzindua vitabu vyangu, lakini pia furaha ya kusherehekea kuzaliwa kwangu na kumshukuru Mungu alivyonilinda mpaka kufikia tarehe hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni chakula kiwepo na kije tu, tukitaliwa.
Uzuri unakula kila kitu, uchagui. Uzuri hauchagui chakula.
Chakula.
Una masharti ya.
Mtazamaji, uzinduzi wa vitabu hivi nilikuwa natafuta ile eneo hapa, ni katika ukumbi wa Kishimba Rock Beach Garden ambapo Capri Point pale Mwanza. Ndio uzinduzi wa vitabu hivi vya Askofu Mkuu Mstaafu wa AICT Daktari Methusela Paul Nyagwaswa utafanyika. Karibu Askofu Mkuu, utueleze kuhusiana na maandalizi kuelekea katika uzinduzi huo, yamefikia wapi?
Asante sana mtangazaji. Tumekuwa na miezi kadhaa ambayo tumewezeshwa kuandaa.
Ndio.
Awali uzinduzi ulikuwa ufanyike Julai Lakini baadaye tukasema basi tusogeze mbele ili maandalizi yaweze kuwa mazuri. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kabisa. Kwanza ikiwa ni hilo eneo, kupata eneo zuri ambalo linaweza likapokea watu wengi. Unajua hilo eneo liko ufuoni kabisa mwa ufukweni kabisa mwa ziwa letu la Victoria,
Ndio. Ndio. Mm.
karibu na Bismarck Rock pale.
Mm.
Kwa hiyo mandhari yenyewe ni mazuri yanayovutia na eneo lenyewe ni zuri kabisa. Tuna kwaya zitakazoimba na kuleta hiyo burudani.
Ndio.
Tutakuwa na kwaya kadhaa za hapa Mwanza. Tutakuwa na wageni kadhaa kutoka kanisani, kutoka serikali, na kutoka makanisa mbalimbali na kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania.
Okay.
Tutakuwa na baadhi ya wachungaji waliostaafu waliofanya kazi pamoja na mzee miaka hiyo ya zamani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutakuwa na wao pia vile vile, na maandalizi yako vizuri kabisa. Hatutakosa chakula, hatutakosa vinywaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutapata hivyo vyote vile ambavyo tunaweza tukaifanya siku hiyo kuweza kuwa nzuri. Tangu saa 4 mpaka saa 9, saa 10. Kwa hiyo wastani wa masaa 5 6 tukiyatumia vizuri kuwa kwa pamoja pale, basi tutakuwa tumefanya kazi iliyo kubwa na nzuri zaidi. Na si tu pengine sio tu swala la vitabu, lakini mimi ningependa pia vile vile watu waone hii kwao itakuwa ni sadaka, hii kwao itakuwa ni huduma ya kumwezesha pia vile vile Baba Askofu Mkuu mstaafu. Yeye ni mtu wa watu, ni mtu mwenye huduma nyingi mbalimbali ambazo angependa kuzifanya pia vile vile, kama Mungu angeweza kumjalia kuwahudumia wajane, kuwahudumia wagane wenzake, kuwahudumia yatima, yani kuihudumia jamii katika upana wake pia vile vile, wahitaji wengine mbalimbali.
Ndio.
Akiwa mzee hivi hana vyanzo vya mapato vizuri ambavyo vinaweza vikamsaidia kunyoosha mkono na kuwahudumia hawa wengine. Kwa hiyo watu wakinunua vitabu hivi, hii itakuwa ni shamba lake, itakuwa ni kazi zake ambazo amezifanya, na kwa njia hiyo sasa itamsaidia mzee ili kusudi aweze kunyoosha mikono sasa kwa wahitaji mbalimbali katika jamii ambayo wanaweza na wao pia vile vile wakanufaika.
Okay.
Kwa hiyo wasilenge tu kumtazama yeye, lakini wajue mbali na kile ambacho wanaweza wakakifanya, basi ni kuwafikia wahitaji wengine. Na kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunaweza tukakisema.
Okay, pengine kiongozi wa serikali ambaye atakuwepo ni nani? Mshapata uthibitisho wake?
Kwa uhakika tunajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu yetu Saidi Mtanda atakuwepo pamoja na viongozi wengine wa mkoa wa Mwanza.
Okay.
Tunafikiria pia vile vile naibu waziri mkuu atakuwepo.
Ndio, ndio, ndio.
Tunafikiria, sio tunafikiria tu, lakini Dr. Alex Malasusa mkuu wa kanisa la KKKT atakuwepo. Tutakuwa na viongozi wengine kutoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Tutakuwa na Askofu Abednego Kesho Mshahara ambaye huu ni makamu wa kwanza wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania akimwakilisha Dr. Stanley Hotai ambaye ndiye mwenyekiti, pamoja na askofu mkuu wa kanisa la Mennonite Nelson Kisare ambaye pia vile vile ni makamu wa pili wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, pamoja na maaskofu wengine wengi wa hapa Mwanza watakuwepo na maaskofu wa AICT watakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa tuna viongozi wa kanisa, tutakuwa tuna viongozi wa serikali pia vile vile ambao watakuwepo.
Umesema itaanza saa 4 asubuhi mpaka
Saa 4 asubuhi mpaka saa 9, saa 10.
okay. Sawa, pengine na hili ambalo nilikuwa nataka hivi vitabu bei yake ishafahamika?
Bei kwa sasa hivi tunauza 20,000.
Okay. Ni bei rahisi kumbe.
Ni kweli. Ya promotion hiyo, lakini na ni kwa ajili ya hiyo siku, pengine
Eti ya promotion.
Uzinduzi.
baada ya uzinduzi ya yeah.
Okay, 20,000. Sawa.
Na nikija kwako mwalimu, pengine mtu akishindwa kununua vitabu hivi kwa mfano, atakuwa amekosa nini kwa kiasi kikubwa?
Cha kwanza atakuwa amekosa hekima za wazee.
Sawa sawa.
Kwa sababu wazee tunasema wazee ni hekima. Kwa hiyo ukiangalia ni wazee wengi hawajaandika vitabu. Sasa mzee wa miaka 94 anakuandikia kitabu alafu ukashindwa kukisoma, ina maana utapishana na vitu vingi sana.
Chukui.
Lakini cha pili, utashindwa kulielewa kanisa vizuri, kanisa la AICT. Tumeona ni kanisa ambalo limeanzia nyumbani, sio kanisa ambalo limeanzia nje kama makanisa mengine.
Ndio.
Na mwisho kabisa utashindwa kuishi vizuri, kwa sababu kitabu hiki kinakufundisha kuishi vizuri na watu, kinakufundisha namna ya kutuliza akili, kuacha kupaniki unapokutana na mambo makubwa, unamwachia Mungu.
Sawa sawa.
Kuna mifano mingi. Mzee aliwahi kudhulumiwa nyumba kule Dar es Salaam. Nadhani ni kesi kubwa sana wanaisoma wanafunzi wa chuo kikuu.
Ndio maana wakati fulani nilikuwa nikitafuta sehemu mbalimbali, likija jina inakuja ni kesi ya fulani na fulani. Sasa nikawa nashangaa hii kesi vipi tena?
Yes. Yeah. Basi ndio kesi hiyo ya kwa umekutana na mtu mwenyewe.
Okay, ni kesi maarufu sana. Okay.
Ya kuona washauri pia watakao soma kitabu hiki watapata hekima ni jinsi gani mzee alivyomaliza ile kesi. Alidhulumiwa nyumba na kiwanja akaacha, lakini Mungu akamfanyia muujiza mkubwa. Rais Moi wa Kenya akampa nyumba nzuri kabisa ambayo anaishi mpaka leo.
Okay.
Kwa hiyo utajifunza maisha kwa ujumla. Kwa hiyo usipopata kitabu hiki ina maana unapishana na maisha. Yeah.
Usipopata kitabu hiki unapishana na maisha. Askofu Mkuu, kabla hatujahitimisha hili swali lazima nitauliza, kuna hivi visa na mifano ambayo inatumika, hii mifano hai huwa unaipata wapi? Huwa unapata muda kwanza unafahamu hapa nikienda leo kanisani itabidi nitoe mfano fulani fulani fulani, ama huwa inatokea pale pale? Huwa unaipata wapi?
Hiyo inatokana na mafunuo ya Mungu.
Okay.
Maana hata kabla hujaenda kuhubiri, huwezi kwenda tu kanisani ukachukua Biblia halafu ukasimama kwenye mimbari na kusema sikilizeni niwahubiri neno la Mungu.
Ndio. Okay.
Lazima Mungu atakusemesha privately kabla hujaenda kuhubiri wengine, na hapo anakufunulia nini cha kufanya, anakupa neno gani, lakini kulikazia na kulifunua vizuri neno hilo watu walielewe.
Okay.
Kama Bwana alitumia mifano ya kawaida tu, ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi inafanyaje katika society? Ninyi ni nuru ya dunia. Nuru inafanya nini? Anakupa mifano ya kawaida utakayoitumia, na yeye mwenyewe Yesu alitumia mifano mingi. Kwa hiyo huwa ninaipata kwa njia mbalimbali.
Okay.
Wakati mwingine unaota ndoto, wakati mwingine unakuta tukio unaposafiri katika sehemu mbalimbali, na kila saa unakaa macho kuona opportunity itakayojitokeza katika maisha ya watu unaokutana nao.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, nitarejea kwako utupe wosia wako kabla hatujaondoka hapa. Nitaanza na Askofu Mkuu Mabusela. Tunahitimishaje? Wito wako kwa jamii ni upi wakati tunaelekea katika tarehe hii 6 mwezi wa 9 2025, siku ya uzinduzi wa vitabu hivi?
Langu la kwanza ni kuwaenzi wazee,
Ndio.
kuwathamini, wana mchango mkubwa sana na hazina kubwa kwa kweli, na kwa sababu hiyo kuwapatia nafasi katika jamii tunayoishi ni kitu cha kwanza ambacho ningekisisitiza.
Ndio.
Tuwasikilize, wana maonyo, wana mafundisho, wana ushauri na wana baraka. Ukikaa pamoja na wazee hawa watakubariki na naamini utaweza ukaendelea vizuri. Lakini la pili, Turithishe kile ambacho ulimuuliza mzee, ni alama gani unaacha?
Ndio.
Mimi kwangu ni unaacha urithi gani? Kwamba jamii ulioishi inarithi nini kutoka kwako?
Sawa sawa.
Kwa sababu unaweza ukaishi tu katika jamii alafu usirithishe kizazi kingine. Kwa hiyo kwake yeye ana mambo mengi ambayo angeweza kuyarithisha, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya huo utajiri na ambao anaweza kaendelea kurithisha. Anaweza asimpe mtu pesa, lakini amesharithisha experience hii pamoja na uzoefu huu pamoja na mafundisho haya. Kwangu mimi ninaona kuna kitu kama hicho ambacho tunaweza tukakiangalia. Lakini cha tatu, tumeambiwa katika mithali zetu za kawaida kabisa, asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri sana kusikiliza wazee wanasema nini, na kwangu mimi ninaheshimu sana maneno ya mzee.
Okay.
Ndiyo.
Mwalimu Mpagaze.
Mimi na mambo mawili. Jambo la kwanza, nawakaribisha Watanzania wote ndani na nje ya nchi wafike hapo Kishimba Rock Beach Garden siku ya tarehe 6, waonane na mzee wa miaka 94, wamuone live, lakini pia watajifunza mengi kutokana na mzee.
Sawa. Sawa.
Na kwa hiyo kila mtu atakayekuja basi aje abebe hela mkononi. Tuna nakala nyingi sana za vitabu hivi.
Sawa.
Tuna nakala zaidi ya 3000 ziko pale, na wale wasiojua Kiswahili tumetafasiri kwa lugha ya Kiingereza.
Okay. Hichi hapa.
Kwa waje tu, ndio iko hapo. Kwa waje watapata nakala za Kiingereza pia zipo. Na kitu cha mwisho, tujenge utamaduni wa kusoma vitabu. Ni kupitia vitabu tu ndio utakutana na watu wenye akili, watu wenye maono makubwa walioondoka duniani, watu wenye fikra kubwa walioondoka duniani. Kwa hiyo ni kupitia vitabu unaweza ukakutana, tunaita unakutana na big minds, unakutana na watu waliofanikiwa sana kupitia vitabu.
Okay.
Leo nikikwambia uende kuongea na Barack Obama huwezi kumpata, lakini unaweza kumpata Barack Obama kwa kusoma kitabu chake. Kuna watu wanatamani kuonana na Mpagaze hapa, huwezi kuonana na mimi kirahisi, lakini unaweza kuonana na mimi kupitia vitabu.
Sahihi.
Kuna watu wako mbali hawezi wakaonana na Askofu Nyagwaswa, lakini wataonana naye kupitia vitabu. Kwa vitabu hivi vya kwake popote ulipo tunaweza tukakutumia.
Sawa sawa.
Kwa ndio ushauri wangu.
Sawa. Baba, sasa tunahitimisha. Nilikuwa napitia hapa. Nataka kusikia wosia wako, lakini nitakutajia miongoni kwenye hii mifano hai mwishoni ulikuwa na wosia ambao umetoa na umegawa katika vipengele. Sasa wosia kwa jambo la kwanza ukaandika acheni kulimana, dunia tunapita tu. Nataka upite na hii, tupe wosia wako kwenye hii.
Hili la kulimana ni mfano mzuri sana uliotokea katika mojawapo ya vyuo vyetu zamani.
Ndio.
Mwanafunzi mmoja na ndugu yake wamekwenda kusomea mambo ya uchungaji, wakapishana katika mambo fulani, mmoja na kuku wake, mwingine ana bustani yake.
Ndio.
Na kuku walipoharibu bustani ya yule anayelima akakasirika, wakataka kuanzisha zogo la kupigana. Alikuwa na jembe, akasema, akamtishia mwenzake kumlima. Na huyu naye aliposema kama ni kulimana na mimi ninayo majembe nyumbani, ngoja nikalichukue jembe langu tulimane.
Ndio.
Bahati nzuri principal wa chuo akakuta wamenyanyuliana majembe, wanataka kulimana, sijui mgongoni au kichwani. Sasa ilibidi awaulize kitu gani kinatokea. Nyinyi mna akili kweli kulimana? Watu mnaotaka kuenda kuhubiri watu neno la Mungu, watu waishi kwa amani, nyinyi mnataka kulimana? Na mimi hapo nasema kwamba jamani, sisi kama taifa kweli ni vizuri tulimane?
Hivi kulimana huku kunatoka wapi? Matajiri wanalima maskini, maskini wanalima matajiri, wanasiasa wanalimana kulingana na vyama, hata madhehebu ya dini yanalimana kwa sababu ya tofauti
Za kidini.
za mafundisho. Wengine hata wanafanya mafundisho ya dini wanayatumia kama biashara, na kwa hiyo Wakristo wanabaki wakirubuniwa juu juu, kwa sababu kweli ndio inayomfungua mtu. Neno la Mungu linasema mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa Wakristo wengine sasa wamo katika mambo ya ushirikina, ya kuamini wachawi na kufanya hivi na hivi. Hatuwezi kuendelea na kumpendeza Mungu huku tunalimana, na Mungu wetu anapenda taifa lake liwe kwa amani. Na Mungu basi, mimi kama mzee naiombea Tanzania
Ndio.
na kuwasihi wa Tanzania tusilimane. Labda niishie hapo.
Asante sana. Asante sana Askofu Mkuu Mstaafu Dr. Methusela Paul Nyagwaswa. Bila shaka ujio wako hapa leo umekuwa baraka sana kwetu, kwangu pia hata kwa watazamaji bila shaka na wanaweza wakasema hivyo. Siku nyingine tukikutaka sasa tutakuja, itabidi tukufate nyumbani, maana hii ngazi changamoto sana kwako.
Ngazi zenu hizi.
Tutafanya utaratibu. Asante sana baba kwa kuja kwa siku ya leo. Mtazamaji, huyu ni askofu mkuu mstaafu wa kanisa la AICT Tanzania, lakini pia hapa studio nilikuwa na askofu mkuu wa kanisa la AICT ambaye ni Musa Masanja Magoswela. Baba, asante sana kwa kuja kwa siku ya leo.
Asante sana ndugu yangu Athmani, asante.
Karibu sana. Lakini pia nilikuwa na Mwalimu Dennis Mpagaze, mwandishi wa makala na vitabu. Mwalimu, karibu sana na asante sana kwa kuja siku ya leo.
Shukrani sana kwa kazi nzuri.
Kwa pamoja mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia uzinduzi wa vitabu hivi viwili kwa kanisa langu AIC Maisha Yangu ama my AIC Church My Life, na vitabu ambavyo vimeandikwa na askofu mkuu mstaafu Daktari Methusela Paul Nyagwaswa. Na hiki kitabu cha mifano hai pia kimeandikwa na yeye, kwa sababu hiki ni cha Kiingereza, hiki ni cha Kiswahili. Hii ni version ya Kiswahili na Kiingereza, lakini hii ni kitabu kingine cha mifano hai. Haya ni mafundisho ambayo amekuwa akiyafanya mara kadhaa na amekuwa akiyaweka kwa njia ya mifano iliyokuwa hai. Ndio maana hapa amegusa mifano kadhaa ambayo kwa namna moja ama nyingine inasaidia kufikisha ujumbe kwa jamii. Vitabu hivi vitazinduliwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 2025. Kwa hiyo wewe ambapo ulipo sehemu yoyote unaweza ukafika katika uzinduzi huu ambao utafanyika katika ukumbi wa Kwashimba Rock Beach Garden, Capri Point Mwanza, kuanzia majira ya saa 4 pale unaweza ukafika, na lakini usifike mikono mitupu. Hivi vitabu vinauzwa shilingi 20,000 na hii ni bei ya promotion, nimeambia inawezekana baada ya uzinduzi ikapanda, inaweza ikashuka kweli, itapanda,
Kawaida ni kupanda.
itapanda zaidi. Kwa hiyo jitahidi ufike hapo ukiwa na chochote kitu. Na amezungumza hapa askofu mkuu wa AICT kuhusiana na usiende kwa sababu pengine unaenda kununua kitabu, ifanye kama sadaka ambayo itaweza kusaidia mambo mengi, ikiwemo kumsaidia askofu mkuu mstaafu, lakini pia kumsaidia yeye kufanya mambo mengine, pengine kutoa sadaka na mambo kadha wa kadha, lakini pia kuendeleza maisha yake. Kwa fika hapo katika eneo hili kwa ajili ya sadaka yako, kwa ajili ya kununua vitabu, lakini pia kupata busara ambazo zipo. Ukinunua hakikisha unasoma, usinunue alafu unaweka kwenye kabati. Hakikisha unasoma ili uweze kufaidika na hili. Mimi nilikuwa ni muongozaji wa mahojiano haya Abdullah Uthman. Asante na usiku mwema.